Ambaye Kristo yuko ndani yao? Basi kwa mujibu wa andiko la huyu nyinyi ni nini? 8:10 Warumi.
Warumi 8:10.
Andiko alitoa huyu mwalimu. Yaani nasikia raha sana. Wameinua wote mikono. Sasa tuwaelewe, tuwajue hawa.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa,
Maana na Kristo ndio. Kwa hivyo hao wote wa Kristo ni nini?
ni maiti
Haya. Meza hapa swali limeenda shuleni. Tena imesomwa habari njema Biblia ya SDA ya kwao kanisani. Inasema saa 3 Yesu amefanya nini? Amesulubiwa asubuhi.
kabisa.
Ingine saa 6 hajafanya nini?
Hajasulubiwa.
Hoja aliyoleta hapa, alileta ya kwanza ilikuwa maandalio ya nini?
Ya Pasaka,
Ya Pasaka. Inaandaliwa saa lini?
Ijumaa,
Na baada ya Ijumaa tunaingia nini?
Jumamosi ya Sabato,
Ambayo ni siku ya nini? Akatoa ya pili inasema ilikuwa maandalizi ya nini?
ya Pasaka, ya Sabato
Ya Sabato, ambayo maandalizi ya Sabato inakuwa nini?
inaanzaga Ijumaa.
Sasa ipi kwa ipi? Mbona hatukuelewi? Pasaka inaandaliwa Ijumaa, Sabato inaandaliwa nini?
Ijumaa
Kwa hivyo andiko ni lile lile, ushindwe.
ni lile lile Rivasaika.
Msomaji.
Akamuuliza kwamba alikufa kitambo.
Kwamba amekufa kitambo, hata alipokwisha kupata hakika ya yule akida, alimpa Yusufu yule maiti.
Alipokwisha kupata, alipata nini? Asante. Kumbe alipopata hakika ya kwamba kweli Yesu amekufa, akasema sasa maiti iende ikazikwe. Sasa tulia hapo msomaji. Unajua nina dakika ngapi msomaji? Dakika moja inatosha. Haya, tuweze kuangalia wale ambao wanasema Yesu hakufa walitoa wapi ujumbe huu? Mathayo 28. Unajua kuna watu baada ya Yesu kukufa walileta habari na wakatangaza ya kwamba Yesu hakufa. Msomaji, Mathayo 28:11. Sikia hao ni watu gani?
Inasema, na wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya
Inasema vipi? Wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya nini?
askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Wakafanya nini? Endelea msomaji. Teremka msomaji. Teremka.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakawapa fedha nyingi, wakisema, semeni kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba.
Endelea msomaji. Endelea. Wakapea askari nini? Ndio. Wakisema, semeni, Ndio. Sasa angalia wale ambao walianza kusema Yesu hakufa, wakaanza kutangaza kwamba wanafunzi walimuiba usiku. Hata leo msomaji 15 bado kuna watu ambao wanaeneza habari mbaya ya kwamba Yesu hakufa. Watatuambia walipewa pesa ngapi watakapokuja hapa. Bwana Yesu awabariki.
Amen. Asante sana mwalimu. Asante sana mwalimu kuleta hiyo mada. Mada ya siku ya leo tulikuwa tunajiuliza, je, Yesu alikufa? Sasa napatiana kwa walimu wetu kutoka upande mwingine Waislamu. Mko na dakika 20, mtakuwa microphone sasa ni zenu, nyinyi ndio sasa mtatuelekeza. Mwalimu karibu. Check one. Uko na dakika 20 kutoka sasa. Karibu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao hawajapata neema kwa Uislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Kwa hivyo mwalimu ambaye ametoka hapa ambaye ni pasta anajulikana kama Paul Maina amesimama hapa na kutoa hoja zake ya kuambia watu ya kwamba Yesu alisulubiwa. Leo hii tunataka kuangalia mambo haya ambayo Maina anasema mbele ya watu ni mambo ya kweli, ni mambo ya kweli ama ni mambo ya uongo. Na kwanza nitamfuatilia polepole maandiko yake alivyokuwa akitoa, na moja kwa moja naingia kwenye mada. Mwalimu wangu, utanisomea kitabu cha Mathayo 12:38 tusikie nasemaje kwanza.
Naam. Mathayo 12:38. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Hapo baadhi Mafarisayo
Wakamjibu wakasema,
wakamjibu wakisema, Mwalimu.
Mwalimu, nataka kuona ishara kwako.
Hawa Mafarisayo wanamuuliza Yesu, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Endelea.
Akajibu akawaambia,
Yesu akawajibu akawaambia,
kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara,
kumbe kizazi kibaya na cha zinaa ndiye chatafuta ishara,
wala hakitapewa ishara
wala hamutapewa hiyo ishara. Hiyo ishara ambayo mnataka ya kwamba Yesu alikufa, nyinyi hamtapewa. Endelea.
ila ishara
Ila ishara ambayo mtapewa ni nabii Yona, na
ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
kwani kama vile Yona alivyokuwa usiku mitatu na michana mitatu katika tumbo la nyangumi, hivyo hivyo mwana wa Adamu ambaye ni Yesu
vivyo hivyo ndiyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu
atakapokuwa siku tatu usiku na mchana
usiku na mchana katika tumbo ya moyo wa nchi.
moyo wa nchi, mwalimu, moyo wa nchi. Kwa hivyo inasema kwamba kama Yona alivyomaliza usiku mitatu na michana mitatu katika tumbo la nyangumi, hivyo hivyo mwana wa Adamu ambaye ndiye Yesu atamaliza usiku tatu na michana mitatu katika moyo wa nchi. Leo hii tutaambiwa ya kwamba moyo wa nchi ni kaburini. Tutajua ya kwamba leo moyo wa nchi ambao Yesu anasema atakuwa katika moyo wa nchi, leo itamulikane wazi hapa ya kwamba ni kaburini. Hebu acha nimchunguze chunguze. Ametoa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18.
Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake wa 18 inasema hivi.
1:18. Na
1:18 Wakorintho ni wa kwanza inasema kwenye kusikiliza na kufuatilia, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea
naam. Kwa sababu neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi
ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Tulia mwalimu wangu. Kwa hivyo alipotoa andiko hilo akadai ya kwamba sasa hapo wanaoamini ya kwamba Yesu alisulubiwa, basi hao wanaokolewa na wako na nguvu ya Mungu. Hebu tuangalie kama mambo haya ni kweli. Mwalimu wangu, nenda katika hiyo hiyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:28 na unisomea habari njema.
Na
Tafuta hiyo Biblia habari njema.
1:28 22.
1:22. Wakorintho wa kwanza 1:22.
Habari njema Wakorintho wa kwanza 1:22 inasema hivi, 1:22.
Habari njema. Nasemaje? Naam.
Mwalimu nimefika 1:22.
Nasemaje mwalimu?
Wayahudi wanataka ishara
Kumbe Mayahudi wanataka ishara
na Wagiriki wanatafuta hekima,
na kumbe Wagiriki naye wanatafuta hekima, lakini sisi tunahubiri Kristo aliyesulubiwa.
lakini sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi jambo hili
Kwa Wayahudi jambo hili ni kikwazo, na kwa watu mataifa ni upumbavu.
ni kikwazo, na kwa watu wa mataifa ni upumbavu.
Sasa utatuambia wewe ni wa wapi? Wewe ni Wayahudi ama mataifa? Kwa hivyo kwa mataifa jambo hili ya kusulubiwa kwa Yesu ni upumbavu. Sasa msituletee upumbavu hapa. Haya, mwalimu wangu akatoa kitabu cha Qur'ani 383.
383 383 83 3183.
83. 83. Na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema hivi 383 nimefika.
na iseme
Inasema wala wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba
Naam. Wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba
tusiamini mtume yoyote mpaka
tusiamini mtume yote mpaka
atuletee kafara
atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
ambayo huliwa na moto. Sema, walikufikieni mitume kabla yangu
Sema, walifikiri mtume kabla yangu kwa hoja zilizo wazi, na kwa
kwa hoja zilizo wazi na kwa haya mnayosema, basi mbona
hayo mnayosema, na basi Ya hiyo aya tusikie nasemaje.
Maelezo inasema Mayahudi walipokuwa wanaambiwa
Maelezo inasema kumbe ni Mayahudi. Kumbe Mayahudi walipokuwa wanaambiwa
na mtume wamfuate, walikuwa wakisema
mtume umfuate, hao Mayahudi walikuwa wakisema sisi
sisi hatukuamrishwa kufuata mitume
hatukuamrishwa kufuata mitume
wanaokubadilisha
wanakobadilisheni na
sadaka kuliwa na watu.
kuliwa na watu, na tunaamrishwa kufuata wale mitume
Tumeamrishwa kufuata wale mitume ambao hukufanya sadaka zote, hukusanya sadaka zote, kisha wakazitia moto au akajaa moto, ukajaa moto, ukazila, ukaziunguza sadaka hizo.
na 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 Tulia mwalimu wangu. Kwa hivyo haya maneno ambayo yanazungumziwa hapa si kafara ile ya mwanadamu kutolewa kafara kuunguzwa kwa moto, sio mwanadamu. Kuna kafara ambao walikuwa wakifanya, lakini kwa ukaidi wao walipokuwa Mwenyezi Mungu anatuma mitume, basi wao walikuwa wanapanga mipango ya kuwaua hao mitume, sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mpango yote ya Mwenyezi Mungu ambao Mungu anaweza akapangia watu ya kwamba wewe lazima uawe kwa ajili ya watu fulani. Hiyo hakuna, na kama iko basi mtatuletea. Akatoa kitabu cha Qur'ani aya sura ya 3 aya 155.
350
45, sio 55, 45, 100 3 145.
145.
Na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
na nafsi yote haiwezi kukufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa ajali iliyowekwa waziwazi kwa Mwenyezi Mungu,
kwa ajali iliyowekwa. Na anayetaka malipo ya dunia
na anayetaka malipo ya dunia
tutampa. Basi hapa
tulia mwalimu wangu. Kwa hivyo hapa natuambia kwamba hakuna ajali yoyote ambayo itatokezea isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu apange. Leo hii mtatuambia wapi Mungu anapanga Yesu nenda ukufe? Wapi Yesu anapanga? Ni Mungu anapanga Yesu nenda ukufe, kwa sababu mpangilio yote ya kufa kwa mwanadamu Mwenyezi Mungu ndiye anapanga. Kwa hivyo Yesu kuondoka katika ulimwengu huu mpaka ataondoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa mpango ya watu. Hebu nenda katika Qur'ani 354.
354
Hizi mimi narudia tu aya zake.
inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na Mayahudi walifanya hila
Na Mayahudi walifanya hila.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao,
Kumbe Mayahudi walikuwa wanafanya hila ya kumuua Yesu, na Mungu akapendua hila za Mayahudi,
na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
na Mwenyezi Mungu ndiye bora kupindua hila za watu wabaya. Ina maana wale waliokuwa na mpango ya kumuua Yesu, basi hawa watu walikuwa na mpango mbaya. Ndio sababu gani Mungu akafanya nini? Akapindua hila za hawa watu wabaya. Hebu nenda katika baruani, wametoa baruani. Hiyo baruani, angalia tafsiri yake. Hiyo mwalimu wangu, nenda katika baruani
Anaenda mwalimu
354 sherehe yake.
354, sherehe yake inasema hivi 354.
Naam. Na iseme
Inasema ama hao makafiri
naam. Kumbe hii mpango ya makafiri,
ama hao makafiri wapinzani walipanga njama
hao makafiri wapinzani wa Mwenyezi Mungu walipanga njama za chini kwa chini,
za chini kwa chini kupiga wito wa dawa wa Isa.
na ameendelea wa Isa na
Mwenyezi Mungu alizibadilisha njama zao
kumbe Mwenyezi Mungu alibadilisha njama za hawa watu
wasifanikiwe kuyapata waliokusudia.
wasifanye kile ambao walikuwa wanataka kufanya. Kwa hivyo Mayahudi walikuwa na hiyo mpango, na Mwenyezi Mungu akapindua ila hizo ambapo haikufaulu. Enda kwa 55.
55. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, hewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu
mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru
na nitakutakaza na wale waliokufuru
na nitawaweka wale waliokufuata
na nitaweka wale waliokufuata
juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Endelea.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu. Chapa sherehe yake mwalimu.
Sherehe yake inasema, taja ewe nabii, pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Taja ewe nabii pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako,
mimi Mwenyezi Mungu nitakutimizia ajali yako,
yaani nitakufisha kifo cha kawaida,
yaani nitakufisha kifo cha kawaida, yaani sio kifo ambayo inatoka kwa mkono ya watu, kifo cha kawaida. Na kama alivyosema na
kama alivyosema Ibn Abbas, tazama Ibn Kathir, wala asitamwezesha mtu yoyote
mimi sitamwezesha mtu yote kukuua mami.
kukuua, nami nitakunyanyua mahala.
Tulia mwalimu wangu. Kwa hivyo hakuna aya yoyote katika Qur'ani ambayo inasema kwamba Yesu aliuawa. Hakuna. Ukileta Qur'ani tunakutwanga na baruani. Kwa hivyo tafsiri inasema kwamba hawataweza kukuua, bali mimi nitafanya nini? Nitakunyanyua kwangu. Hebu mwalimu wangu akatoa kitabu cha Qur'an sura ya 4 aya yake ya 158.
458 Qur'an inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, 158, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikima.
Naam. Naam. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwa hivyo alipotoa hii aya akadai ya kwamba Yesu baada ya kukufa basi Mwenyezi Mungu alimnyanyua, akasahau. Hebu nenda kwa 157 tusikie nasemaje.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
sisi tumemuua Isa Masihi mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu,
bali hawakumuua
bali hawakumuua
wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubu,
bali wababaishia mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
bali Mwenyezi Mungu aliwababaishia mti mwingine wakadhani Nabii Isa.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo
wamo katika shaka na jambo hilo, na
na kusema kauawa.
ya kusema ati Yesu aliuawa, na wao
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
kabisa hawana yakini juu ya jambo hili,
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
la kwa kweli wameua Nabii Isa, isipokuwa
isipokuwa wanafuata dhana tu,
wanafuata dhana tu, na
na kwa yakini hawakumuua.
kwa yakini hawakumuua Nabii Isa. Kwa hivyo Qur'ani iko wazi ya kwamba Yesu hakuuawa. Qur'ani inasema ya kwamba walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ya kwamba ni Nabii Isa. Kweli walibabaisha mtu mwingine. 15:21 Marko.
15 15:21 Marko.
21 Marko. Je, ni ukweli walibabaisha mtu mwingine?
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simeoni Mkirene,
akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo,
baba yao Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba wake,
ili achukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha,
wakamleta mpaka pahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa mvinyo iliyotiwa juu ya manemane asipokee, wakamsulubisha.
yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee, wakamsulubisha.
Hapo kuna Yesu mwalimu?
Amna Yesu.
Hamna Yesu. Kwa hivyo Qur'ani inasema vizuri ya kwamba walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ya kwamba ni Nabii Isa. Qur'ani inasema ya Kwamba jambo hili wanashaka nalo, ni kweli wanashaka na hili jambo. Mwalimu wangu, nenda katika habari njema.
Ndio
Asante sana mwalimu, dakika 10.
Habari njema, naam. Naam, nenda katika habari njema.
iko huko
Marko 15:23.
Marko 15:23, 15:23.
23. Inasemaje?
Marko inasema wakampa divai aliyechanganywa na manemane, lakini yeye alikataa kunywa.
Wakampa divai aliyechanganywa na manemane, lakini yeye alikataa kunywa.
Basi wakamsulubisha,
Basi wakamsulubisha, wakagawana mavazi yake, wakiwapigiwa kura, waamue ni nani, waamue nani angepata nini.
wakagawana mavazi yake, wakiwapigia kura waamue nani angepata nini. Ilikuwa saa 3 asubuhi walipomsulubisha.
Ilikuwa saa 3 asubuhi walipomsulubisha. Kwa hivyo Qur'ani inatuambia hili jambo wanalo shaka nayo. Kwa hivyo tunapata kwamba Marko anatuambia saa 3 asubuhi Yesu yuko msalabani. Hebu tuangalie mwalimu. Yohana naye anasemaje?
Yohana
19:14. 14 Yohana.
19:14,
14.
19:14 Yohana. Ilikuwa yapata saa
Ilikuwa yapata saa ngapi?
6 mchana, siku ya maandalio ya Pasaka.
Endelea. Saa 6 mchana, siku ya maandalio ya Pasaka.
Pilato akawaambia Wayahudi,
Pilato anaambia Mayahudi,
tazameni mfalme wenu.
tazameni mfalme wenu.
Wao wakapiga sauti makelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Wao wakapiga sauti na kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Pilato akawauliza, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Pilato akauliza, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Makuhani wakuu wakajibu,
Makuhani wakuu wakajibu, sisi hatuna mfalme isipokuwa Kaisari.
sisi hatuna mfalme isipokuwa Kaisari.
Teremka.
Hapo Pilato akamtia Yesu mikononi mwao
Hapo Pilato akamtia Yesu mikononi mwao ili asulubiwe.
ili asulubiwe.
Tulia mwalimu wangu. Kwa hivyo Qur'ani imetuambia wazi ya kwamba wana shaka na hili jambo, ina maana hawana ukweli. Kiasi tunapata ya kwamba Marko anasema saa 6, saa 3 asubuhi Yesu yuko msalabani ashasulubiwa, anwani imeandikwa. Yohana anatuambia saa 6, Pilato bado anauliza saa 6 mchana, Pilato bado anauliza huyu tumfanyie nini? Sasa mtakuja mtuambie hapa Yesu gani alikuwa msalabani saa 3 asubuhi na Yesu gani bado saa 6. Hebu tumuulize Mathayo. Mathayo naye unasemaje? 27:45 Mathayo 45.
27:45,
45.
27:45.
Na
Tangu saa 6 mchana
tangu saa 6 mchana mpaka saa 9
mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote.
giza ikalikumba nchi yote.
Mnamo saa 9
Mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eli, Eli, lema sabakthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eli, Eli, lema sabakthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Tulia. Kwa hiyo hapa tunapata mambo matatu tofauti. Kwanza, Marko anasema saa 3 asubuhi Yesu yuko msalabani. Yohana anasema saa 6 Yesu bado yuko kwa mashtaka kwa Pilato. Mathayo anasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 nchi ilikuwa na giza. Sasa leo hii ukweli iko wapi? Ndio maana Qur'ani inatuambia kwamba jambo hili wanashaka nalo, wanafuata dhana tu, isipokuwa hii mambo si kweli. Hebu tuendelee. Wamesema pia wanafuata dhana. Hebu tuangalie dhana hii ni kweli Biblia inazungumzia kuhusu dhana? Mwalimu wangu, tuanze na Mathayo 28:1.
Baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ya ile ya Jumapili,
Baada ya Sabato, karibu na pambazuko ile Jumapili, Maria Magdalene,
Maria Magdalene na Mariamu yule mwingine
Maria yule mwingine, wawili
walikwenda kutazama lile kaburi.
hao watu wawili walikwenda kulitazama lile kaburi, na
Ghafla Ikatokea tetemeko kubwa la nchi.
Ghafla ikatokezea tetemeko kubwa la nchi.
Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
Malaika wa Bwana walishuka kutoka mbinguni,
akalivingirisha lile jiwe,
akalivingirisha lile jiwe, akalikalia.
akalikalia.
Tulia mwalimu wangu. Kwa hivyo tumepata kwamba Maria Magdalena na yule mwingine walikwenda alfajiri ya kuamkia Jumapili, wakapata malaika ameshuka, akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. Hebu tuende kwa Marko. Marko naye anasemaje? 16:1.
Marko 16:1 inasema hivi.
Na
Marko 16:1
1. Naam.
inasema 16:1, baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalene, Salome, Maria mama Yakobo walinunua manukato
Naam. Baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalena, Salome, Maria mama Yakobo walinunua manukato. Sasa hapa ni wanawake watatu, kule walikuwa ni wawili, hapa sasa ni wanawake watatu. Endelea, walinunua manukato ili waende kumpaka.
ili waende kumpaka. Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili
Basi ilikuwa alfajiri na mapema siku ya Jumapili, walifika kaburini, jua lilipoanza kuchomosha, nao wakawaambia,
walifika kaburini jua lilipoanza kuchomoza, na wakawaambia, nani atakayetuondolewa lile jiwe
wakajiuliza wao kwa wao, nani atakaoliondolea ile jiwe mlangoni mwa kaburi?
mlangoni mwa kaburi? Lakini walipotazama
Lakini walipotazama
waliona lile jiwe limekwisha ondolewa,
waliona lile jiwe limekwisha kulondolea. Hapa si malaika akakuja akavingirisha kakalia, hapa alipata ile jiwe tayari ishafanywa nini?
ishaondolewa.
Ishaondolewa. Hebu tuende katika kwa Luka. Luka 24:1 nasemaje?
Luka 24:1, 24:1, kitabu cha Luka Mtakatifu 24:1.
1. Inasemaje? Na
Jumapili alfajiri mapema,
Jumapili alfajiri mapema,
wale wanawake walikwenda kaburini,
wale wanawake hapo sasa hawana majina, ni wale wanawake walikwenda. Hawana majina, ni wale wanawake walikwenda wakafanyaje?
walikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Walikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, na
Walipoingia ndani hawakuona mwili wa Bwana Yesu.
walipoingia ndani hawakuona mwili wa Bwana Yesu. Sasa hapa nayo waliingia ndani, lakini hawakuona mwili wa Bwana Yesu. Sasa hapa ukweli iko wapi? Mtatuambia mambo haya. Hebu bakisha dakika ngapi? Dakika 2.
Dakika 2.
Naam. Sasa ukweli kamili ambayo inapatikana kwa kifo, kwa kusulubiwa kwa Yesu inapatikana katika Qur'ani 4:157. Hiyo ni ukweli kwa mambo ya msalaba, mambo ya kifo ya Yesu.
4.
4:157
Bismillahirrahmanirrahim.
kabisa.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema hawa mabwana
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
ati wao walimuua Yesu, ati Yesu amesulubiwa,
mtume wa Mungu,
ati Yesu mtume wa Mwenyezi Mungu amesulubiwa na hawa makafiri.
hali hawakumuua
Kwa kusema kweli, Yesu hakuuawa
wala hawakumsulubu,
wala Yesu hakusulubiwa, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Yesu.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika hao walihitilafiana. Mungaji anasema saa 3, saa 4, saa ngapi, walihitilafiana katika hakika hiyo ya kuwa Yesu ameuawa.
ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka na jambo hilo
Wamo katika shaka na jambo hili la kusema ya kwamba Yesu kauawa.
la kusema kauawa.
Ndio leo hii bado inatangazwa Yesu kauawa. Jambo hili haina ukweli, ni shaka mtupu. Na wao kabisa
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
hawana yakini juu ya jambo hili, na kwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumua, bali
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Mungu alimnyanyua kwake mzima mzima, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu ya hayo na mwenye hekima.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Asante sana mwalimu.
Kwa hivyo tunabakia pale pale, Yesu hakusulubiwa wala hakuuawa, Mwenyezi Mungu alimnyanyua na Isa atarudi, tunangojea kurudi kwake.
Asante sana mwalimu. Mada ya siku ya leo ni kwamba je, Yesu alikufa? Tumemaliza kipindi ya kwanza, tunaenda katika kipindi cha pili ambapo Wakristo wanaenda kupewa dakika 10, alafu ndugu wetu Waislamu pia watapata dakika 10, alafu tutasoma maneno la Mungu. Tuko na vitabu vya Mungu hapa mezani, huku pia mezani tuko na vitabu vya Mungu. Leo ni siku ya kusoma Biblia. Watu Wakristo napatia, chukua hii mikrofoni alafu tuende moja kwa moja katika mada ya siku ya leo. Uko na dakika 10, huku pia tutapeana dakika 10. Karibuni.
Asante sana, nashukuru sana. Wakristo mpo, haleluya. Hebu niwasikie Wakristo, haleluya. Asante sana, asante sana, Mungu aweze kuwabariki. Umesikia Waislamu vile wanakataa kifo cha Yesu na wanajaribu kabisa kutumia ujuzi wao wote ili kuhakikisha ya kwamba Yesu Kristo hakukufa na wala hata ufufuo hamna. Sasa nataka tuangalie kile wanachotumia ni ukweli ama ni uongo. Mkweli mwaminifu. Sikiliza wa kwanza katika Mkweli Mwaminifu, ukurasa wa 56 hadithi namba 855. Sikiliza hiyo kwanza, Mkweli Mwaminifu nasemaje?
Inasema uongo wote ni dhambi.
Inasema, sikiza, uongo wote ni dhambi. Haya ni nini?
Uongo wote ni dhambi, ila
Haya, alafu maliza maelezo yake, inasemaje?
inasema unaweza kutumia uongo.
Inasema, sikiza hii maneno, Waislamu wanaambiwa ya kwamba uongo wote ni dhambi, alafu tena wanaambiwa ya kwamba unaweza kutumia nini? Uongo. Sasa unaona hiyo maneno. Kwa hivyo yale ambayo wamesema hapa yote ni uongo. Wamesema ya kwamba Mwenyezi Mungu hana mpango ya kifo cha Nabii Isa. Sikiza hii maneno. Alianza na kitabu cha Mathayo. Nilikufuata kwa kunukuu vizuri vizuri sana. Mathayo inasema namna gani? 12:38. Sikiza hii maneno.
12:38, kitabu cha Mathayo, neno la Mungu linasema hivi, mwalimu wangu, 12:38.
Changamka mwalimu. Ndio.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakajibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Wanasema nini? Ndio. Wanataka kuona ishara alafu ndio.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ile ishara ya nabii Yona.
Wanataka lakini alafu
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku
sikiza kwa makini jambo hili, kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana usiku katika tumbo la nyangumi,
katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
katika wa nchi. Sasa akasema hapa, sasa Yona alikuwa katika tumbo la nyangumi siku tatu mchana na usiku. Hivyo hivyo pia mwana wa Adamu hana budi kuwa katika moyo wa nchi siku tatu mchana na usiku. Alienda kutafuta nini katika moyo wa nchi? Ukweli ilikuwa ni kwao? Ilikuwa ni kwao?
Atatuambia hiyo
Angalia kile ambacho alikuwa anaenda kutafuta pale. Hey, Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 24 anasemaje? Alienda kutafuta nini?
katika moyo wa nchi.
Kwanza anza na 23. Nani alisema haya maneno?
Matendo ya Mitume 2:23 inasema, mwalimu, inasema mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu
Ndio. Nini? Mtu huyu Yesu alitolewa kwa shauri la Mungu.
lililokusudiwa
Shauri la Mungu ambalo lilikusudiwa
kwa kujua kwake tangu zamani,
kwa kujua kwake tangu zamani.
ninyi mkamsulubisha
Ninyi mkamsulubisha, alafu kwa mikono ya watu wabaya mkamuua.
kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua,
Ndio.
ambaye Mungu alimfufua
Mungu alimfufua kutoka katika moyo wa nchi, akiufungua uchungu wa mauti.
akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana asikwe nao.
Nini? Azikwe nao, ashikwe nao. Umesikia hiyo maneno? Kumbe hicho ndicho alikuwa anaenda kutafuta ndani ya moyo wa nchi. Akatoka hapa akasema ya kwamba ndani ya Qurani hakuna kifo cha Isa. Sikiza hii 21. Sikiza kwanza. 8 inasemaje? Qurani hiyo
21:8 Qurani inasema mwalimu.
Inasemaje? Qurani yenyewe iseme inasemaje?
Qurani
Hiyo hiyo 21:8 inasemaje?
21:8 mwalimu inasema, wala hatukuwajalia hao mitume kuwa
Nabii Muhammad anaambiwa hatukuwajalia, past tense, jambo ambalo liliweza kutokea kabla yeye hajazaliwa. Hatukuwajalia mitume hao kuwa
na miili isiyokula chakula,
na miili isiyokula chakula, wala
wala hawakuwa wenye kukaa milele,
mitume wote wasife. Maliza.
wasiweza kukaa milele wasife.
Asante sana. Mitume wote waliotangulia Nabii Muhammad walipewa amri ya kukula. Sasa kama Isa hakula, utanipatia andiko Isa hakuwa anakula. Na ngoja hiyo. Namba 2, hawakupewa miili ambayo haiwezi kukufa, badala yake waishi milele. Utakuja kuniambia hapa ni mwili gani Isa alipewa ambaye haikuli na pia haikufi? Lakini sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje? 3:55 inasemaje?
3:55 Qurani.
Inasema Qur'ani yenyewe itambue ya kwamba Isa alikufa ama hakufa. Inasemaje?
3:55 Qurani mwalimu inasema hivi: kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Inasema ndio. Ndio. Hebu kwanza somea mimi Baruani. Baruani anasema namna gani? Maana anaieleza vizuri sana. Na nimeona saa ile Baruani ikiwa pale na ndio imefichwa.
Akaruka.
Oh, ndio hiyo mwalimu wako nayo. Soma.
Sawa, asante mwalimu.
Inasema.
3:55 Baruani.
Maana kuna kitu alikwepa saa ile, inasemaje?
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Anza na 54.
na makafiri walipanga mipango ya Mwenyezi Mungu,
Kuna mpango mbili ya makafiri, alafu sasa mpango ni mbili, ya makafiri na ya Mwenyezi Mungu.
na Mwenyezi Mungu akapanga,
Sijui Mwenyezi Mungu anasemaje na makafiri wanasemaje. Twende.
na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa wenye kupanga.
Sasa mpango wa Mwenyezi Mungu ndio sawa kabisa. Twende na mpango wa Mwenyezi Mungu, wachana ya makafiri.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Mpango wa Mwenyezi Mungu alisema, wewe Yesu, wewe Yesu, mimi Mungu.
ewe Isa, ewe Isa, mimi nitakufisha
Mpango wa Mwenyezi Mungu anasema nitamuua Yesu.
na nitakunyanyua kwangu.
Na number one, mpango wa Mwenyezi Mungu anaua Yesu. Number 2, atamnyanyua. Hiyo ni mpango wa Mwenyezi Mungu, sio mpango ya makafiri. Twende kwa maelezo yake.
Alichapa maelezo na akaruka.
Inasemaje?
Inasema hivi, taja ewe nabii, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako.
Inasema Isa nini? Ewe Yesu, mimi Mungu nitakutimizia ajali yako. Sikiza, Mwenyezi Mungu ndiye anatimiza ajali ya Yesu, sio amani ya Yesu, ajali ya Yesu.
Hapa akaepa, akaruka hili, yaani nitakufisha
Aliruka hiyo. Nitakufisha kifo
kifo cha kawaida.
Umesikia hiyo maneno hiyo? Hiyo ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe anasema ya kwamba mpango wangu ni kuua, namba 2 ni kumfufua. Anatimiza kuua kwanza, alafu baadaye ndio aweze kumnyanyua. Alimnyanyua ama hakumnyanyua? Tuangalie katika Qurani yenyewe. 3 aya yake ni 55. Piga hapo maelezo yake.
Qurani 3 aya yake ni 55 mwalimu.
55. Soma maelezo yake inasemaje?
3:55 maelezo.
Qurani yenyewe iseme alikufa ama hakukufa, inasemaje maelezo yake?
Na huko kusema kwao, na huko kusema kwao kuwa bwana fulani, kusema kwao kuwa bwana fulani kafasiri mtawafika,
Kwa na huko kusema kwao bwana fulani bwana fulani kafasiri mtawafika.
nitakufisha,
Maana yake nitakufisha, maana yake nitakuua.
nitakuua, nitakufisha.
Ndio.
Anasema hivi, hakuna anayekataa akasema kuwa Nabii Isa hatakufa,
Hakufanyaje? Hakuna anayekataa ya kwamba Nabii Isa hawezi kufa. Maliza.
kuwa alimfisha kisha akamfufua, kisha tena ampandishe mbinguni.
Alimfisha kisha akamfufua, tena akampandisha mbinguni. Haleluya! Qurani inasema ya kwamba asante sana mwenyekiti.
Dakika 5.
Qurani inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alimfisha Isa kisha akamnyanyua tena akampandisha mbinguni. Sasa tuulize Isa, ukiwa mbinguni unasemaje?
Ripoti gani zinatolewa? Suratul Maida aya yake ni ya 100. Mwenyekiti, wachana hiyo biashara hiyo, tuendelee. Aya yake ni ya 150 na samani 117 inasemaje?
Nini?
Qurani hiyo 5.
Qurani 5 Baruani 5
Baruani inasemaje? 5 inasema namna gani? Alafu tunakuja kuangalia mambo mengine. Angalia mwalimu haraka haraka.
Baruani 5:117.
Qurani yenyewe inathibitisha ya kwamba Isa alikufa na mwenye alipanga mpango wa kufisha Isa ni Mungu.
Sikuambia lolote.
Labda mkuje mtuambie leo ya kwamba Mwenyezi Mungu ni kafiri, labda mtu mseme namna hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye alisema ya kwamba ataua Isa, namba 2 atamnyanyua yeye. Labda mkuje mkatae leo ya kwamba hapana, huyu Mwenyezi Mungu mwenye anazungumza ndani ya Qurani ni kafiri, labda mseme namna hiyo. Lakini sisi hatukubaliani na hiyo. Soma hiyo sasa.
Inasema sikuambia lolote
Inasemaje? Isa anasema sikuambia lolote ila
ila ulioniamrisha, nayo ni muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi,
ulioniamrisha, nayo ni alafu Isa hapa hapo mbinguni anatoa ripoti ambaye alikuwa amefanya kule duniani. Twende na mimi Isa.
na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha
Alafu nini na uliponiua, past tense, uliponiua. Isa akiwa mbinguni anaeleza Mungu, na uliponiua ukawa mwangalizi.
ukawa wewe ndiwe mwangalizi juu yao.
Kwa hivyo Isa ameuawa, amefufuliwa, amenyakuliwa, amefika mbinguni, anatoa ripoti ya kwamba nilipokuwa duniani uliniua. Sasa tutoke hapo tuingie mahali alikuwa anapotelea pale. Hey, hey. Katika Biblia hiyo ni habari kubwa ndugu yangu. Katika Biblia akaingia katika kitabu ni cha Mathayo akisema ya kwamba ni watatu wanawake pale. Mariko pia anasema ni sijui ni wawili, alafu anaendelea kusonga.
Dakika moja.
Yaani yangu imefia kuna hewa.
Uko tu sawa.
Oh, niko sawa. Aya, soma hiyo nini Mathayo basi.
Mathayo ngapi mwalimu?
Mathayo 27 aya yake ni ya kwanza, lakini twende kwa jibu mstari wake ni wa 5 na 6. Unafikiria hata wanawake wakiwa wengi ama wakiwa wachache itazuia kifo cha Yesu Kristo?
27 Mathayo 5:6, 28 Mathayo 5:6.
28. Hata wakiwa wengi wakiwa wachache, hebu tuulize alikufa ama hakukufa?
Yesu bado anakufa,
Soma.
hayupo. 5 inasema malaika akajibu
Malaika sasa anatoa ripoti kaburini.
akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ndio. Msiogope ninyi. Ndio. Mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Huyo ni malaika anatoa ripoti.
Kumbe anashuhudia, mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayupo hapa, kwani amefufuka.
Yesu alisulubiwa, ndio? Ndio. Hayupo hapa. Amen. Barikiwe.
Asante sana mwalimu, muda yako imeisha. Tuko na dakika 5 kwa kila upande. Ndio tunaanza 10. Sasa tunakuja hii nyingine. Microphone nyingine iko wapi? Sawa sawa. Mko na dakika 10 kuanzia sasa. Karibuni.
Aya, asante bwana mwenyekiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mimi nimekaa chini kwanza nikimsikiliza kijana aliyekuwa hapa, kwa sababu bado katika elimu ni kijana mdogo sana, sababu kila anachokizungumza kwanza hajafanya mazoezi yeye, kwa sababu wengine wanaongea na yeye akaona tu asimame aongee. Inatakiwa ukifanya debate unatakiwa kujua kwanza unazungumzia kitu gani, unaongelelea kitu gani, unakuja kudebate kitu gani. Usije ukazungumza tu, kwa sababu ametoa maandiko kadhaa. Anatoa kwenye Ukweli Mwaminifu ukurasa 56, anasema uongo wote ni haramu, lakini mtu anaweza akasema uongo. Uongo ni haramu, si hata hapa duniani watu wanasema uongo bado.
Sasa hiyo ndio inafanya Uislamu ni uongo. Sasa sikiliza, uongo unatoka wapi katika Ukristo? Nakupatia kwenye Biblia, siendi kwenye ukweli mwaminifu. 4:10 kitabu cha Yeremia baba. Nyinyi ndio mnaenda kwenye uongo kabisa, ndio mnaambiwa Yesu amekufa, kumbe uongo.
Bwana Mungu,
Twende vitu 4:10.
Yeremia 4:10 nasema hivi, nimefika mwalimu.
Ndio. Nami nikasema safi.
Nami nikasema, Bwana Mungu,
Bwana Mungu ambaye Bwana Mungu wake ambaye anamwambia Yesu alikufa.
hakika umewadanganya sana watu hawa
Kumbe Mungu amewadanganya kina nani?
Kristo, ati amekufa ni uongo.
Wakiwaambia Yesu amefanyweje? Kumbe ni nini? Toka huko, acha uongo. Huyo ni Mungu wako muongo. Sasa unakuja kufuata kitu gani? Hiyo ni Biblia. Ni Biblia hiyo, sio kitabu cha kando kando. 4:10 Yeremia, akasome nyumbani. Akakimbilia Qur'ani, akakimbilia kitabu cha Mathayo 12:38. Andiko linasema hivi: walipomuuliza tupe ishara Bwana Yesu, Yesu akawaambia kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Huyu akasema Yesu katika siku tatu mchana na usiku yuko kaburini. Umetoa wapi? Wakati Biblia inasema moyo wa nchi. Tatizo lake hajui nchi iko wapi. Sasa mimi nakufundisha, huku juu kunaitwa mbingu, hapa ni ardhi. Sasa katikati hapa ndo nchi, ndo maana hapa inaitwa nchi ya Kenya. Nani ya huyu? Hii ndo nchi ya Kenya. Hapa katikati tunapoishi ndo nchi. Ndo maana ikatumika neno moyo. Moyo asili yake ni sehemu ina uhai. Ukisikia moyo wa nchi, manake sehemu ambayo kuna uhai. Ndio maana moyo ukifa unakuwa hauna uhai tena. Ndio maana unaambiwa hapa ni ardhi. Haijasema Yesu atakuwa ndani ya ardhi, hapana. Imesema Yesu atakuwa katika moyo wa nchi. Huku ni mbingu, hapa ni ardhi. Hapa katikati tunapokaa ndio nchi ya Kenya, hatuko ndani ya ardhi. Wewe umesoma shule kinyume nyume.
Takbir,
Yaani hapa tufundishe Qur'ani, tufundishe Biblia, tufundishe Kiswahili. Wewe unatupa shida.
ashindwe katika jina lako.
Kuanzia kesho wewe utalipa fee. Akaenda akasoma kitabu cha nikacheka sana. Akasoma Matendo 2:23.
Matendo 2:23.
Hebu soma andiko hilo.
Matendo 2:23.
23. Ndiyo.
Inasema hivi, mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu
Ndiyo. Mtu huyo, sikiliza, mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa
lilokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani,
na kwa kujua kwake tangu zamani,
ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya,
nyinyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya. Endelea.
wakamuua, ambaye Mungu alimfufua.
Wakamuua. Ambaye Mungu alimfufua. Akapiga takbiri kwamba Yesu aliuawa, alafu Mungu akafanyeje? Akamfufua. Tunamuuliza Mungu, je, ni kweli Yesu alikufa akafufuliwa? 15:15 Korinto. Twende vitu baba.
15:15 wa Korinto wa kwanza inasema hivi, naam, nasi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Safi. Ndio. Naam. Watu wote ambao ni mashahidi wa uongo wa Mungu ni kina nani? Twende vitu.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa
Kwa sababu watu wote waliomshuhudia Mungu ya kwamba, kumbe mashahidi wa uongo wa Mungu wanashuhudia Mungu alimfufua nani?
alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ahe, ambaye Mungu, takbir. Biblia iko wazi, ambaye Mungu hakumfufua. Kwa nini Mungu asimfufue Yesu? Twende vitu.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi,
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi akufanyeje?
Kristo naye hakufufuka.
Twende vitu.
Inazidi kusema Kristo hakufufuka, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Safi. Ndio.
Na kama Kristo hakufufuka,
Na kama Yesu Kristo hakufufuka, nyinyi mko katika imani ya upotevu bure kabisa, hamna kitu hapo.
imani yenu ni bure,
Endelea.
ingalimo katika dhambi zenu.
Katika na Biblia inasema mnaendelea kukaa katika dhambi yenu. Nyinyi mnataka Yesu akufe abebe dhambi yenu. Biblia inasema hakuna, mnakaa katika dhambi yenu. Twende vitu.
Na hapo wao nao walio katika Kristo wamepotea.
Naam. Safi. Wamefanyaje? Wote hao wamepotea. Ukitaka usipotee, rudi kwa Mungu. Yesu hajakufa msalabani. Akaendelea kijana mdogo akasoma Qur'ani 21:8. Twende vitu pasta.
21:8 Qur'ani nasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Ndio. Naam.
21:8, wala hatukuwajalia hao mitume kuwa Miili isiyokula chakula,
21:8 Qur'an. Naam. Mungu anasema hatujawajalia mitume miili isiyokula chakula.
wala hawakuwa wenye kukaa milele wasife.
Na Mungu anasema hakuna nabii atakaa milele kabisa, na Yesu hawezi kukaa milele, atarudi, atafanyeje? Atakufa.
Atakufa.
Hakuna nabii atakayekaa milele. Yesu ameondoka, hajakufa, lakini hakai milele. Ndio maana Yesu anarudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliondoka bila kufa. Hapa anarudi tena, anaoa binti tena wa Kisomali, anaoa tena vizuri kwa raha zetu, anaoa tena, nyinyi mnacheka, binti wa Kisomali 19:7 Ufunuo, anaoa tena binti wa Kisomali. Wewe iko kwenye Biblia hapo nyingi sana.
Dakika 5, dakika 5,
Twende vitu 19:7, fanya haraka niko kuingia kwenye kifungu kingine.
Mwalimu, Ufunuo Yohana. Waislamu majibu muhimu, majibu muhimu.
Yaani anakuja kuoa, anakufa na anaondoka kama kawaida.
Ufunuo Yohana ngapi mwalimu?
Ndio 21:7, 19:7.
19:7.
Fanya haraka mtoto.
19:7.
Ndio.
Kwa ndio imeenda. Nafurahi,
Nafurahi.
tukashangilia,
Tunaambiwa tushangilie sisi wote wanadamu. Kwa nini?
tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo
Tukampa utukufu wake. Kwa sababu harusi ya mwanakondoo ambaye ni Yesu imekuja.
imekuja.
Harusi tunangojea, nyika yeni hapo, Mungu wenu anakuja kuoa. Bwana akaenda kwenye Qur'ani 3:55. Hebu soma Qur'ani 3 anza 54 alivyoanza.
3:54.
Yaani hapa kwa raha zetu wanatufungia vyombo, tunatangaza Uislamu. Tena vitu 54 inasemaje?
3:54 inasema hivi: na Mayahudi walifanya hila,
Na Mayahudi, sikilizeni vizuri kwa yule aliyemsikiliza mwalimu aliyetangulia. Mayahudi walifanya hila,
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
akasema kuna mihila ngapi? Kuna mipango miwili. Kuna mipango moja ya makafiri, mpango wa pili mpango wa nani? Mwenyezi Mungu. Akauliza tufuate mpango wa makafiri ama mpango wa Mungu? Mwenyewe akajisahau, kumbe tunafaa kufuata mpango wa Mungu. Sasa mpango wa Mungu uko vipi? Soma Qur'ani, endelea.
Na Mayahudi walifanya hila, na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Ndio Baruani kitabu alichosoma, soma wengine alivyosoma.
Samahani.
Nenda 55 pasta.
55 3:55.
Ndio. Ndio.
Haya mwalimu, nafika saa hii tu. 3:55 inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, nitakufisha na nitakuinua kwangu.
Ndio. Ewe Isa, mimi nitakufisha. Tatizo yake iko hapo. Mungu anasema mimi nitakufisha. Akasema oh, Yesu aliuawa. Kufisha maana yake nini? Qur'ani haitafsiriwi kibibilia ama kikanisa, inatafsiriwa kwa Qur'ani. Maana ya kufisha ni nini? 6:60 Qur'ani. Sikiliza. Basi 6:60. Ndio, sikiliza maana ya neno nitakufisha maana yake nini, ndio uweze kusoma Qur'ani, usisome tu unavyotaka wewe.
6:60 Qur'an.
Twende.
6:60 mwalimu, inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Inasemaje? Naam.
6:60. Nimefika mwalimu wangu. Naye ndiye anayekufisheni,
Naye ndiye Mwenyezi Mungu ndiye anayekufisheni,
wa huwa alladhi yatawaffakum,
yatawafakum billaili,
anayekutieni usingizi,
anayekutieni. Kumbe maana ya kufisha Mungu anafanyeje?
anakutia usingizi wakati wa usiku, na anayefahamu mnayoyatenda wakati wa mchana.
Endelea. Wakati wa usiku, na anayefahamu. Kwa hivyo Mungu maana yake anapomfisha mtu, maana yake usingizi, mnalala usiku, sio kwamba kwenda kuuawa. Hakuna andiko inayosema kwamba Yesu ameuawa kwenye Qur'ani nzima. Qur'ani iko wazi, wama qataluhu wama salabuhu wama qataluhu. Kwa hivyo Qur'ani iko wazi, hakusulubiwa, hakuuawa. Toa andiko moja kwenye Qur'ani Yesu aliuawa, ili tuweze kwenda kanisani. Yeye hoja kubwa aliyotoa alisema 28:5 kitabu cha Yohana Mathayo inasema kwamba malaika alienda kaburini akaona kaburi ya Yesu kwamba jiwe limeshaondolewa.
dakika 1.
Huyu malaika ni nani? 11:14 wa Korinto wa pili. Sikiliza, tunamwangalia huyu malaika ni nani?
11, 11:14, 11:14 Wakorintho wa pili 11:14.
Wa Korinto wa pili. Ndio. Ehe.
Inasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala sio ajabu, maana shetani mwenyewe kama wanani? Kumbe huyu aliona shetani akadhani nani?
Ni malaika.
Hakuna mahali Mungu ama malaika wa Mungu anasema Yesu alikufa. Ana shetani tu kama kawaida. Ndio maana mnasema Yuda aliingiwa na shetani akamsaliti Yesu. Mpango yote ilikuwa ni kutoka kwa shetani, sio Mungu. Salamu alaikum. Narudi tena kwenye maswali.
Huyo mwalimu.
Asante sana, asante sana mwalimu, asante sana mwalimu, asante sana mwalimu. Sasa katika fursa hii napeana kwa Wakristo.
Dakika 5, alafu tunaenda swali. Dakika? Maswali sasa. Okay. Sawa. So tunaenda kwa wakati wa kuuliza swali. Kama uko na swali nitakupatia kipasa sauti ili tuenda. Yes. Sasa ni wakati wenu.
Msemaji, kabla niulize swali, naomba huyu bwana nasikia anaitwa kijana mdogo aliposimama hapa, kweli kijana mdogo, maana mimi nimepewa andiko tu hapa, nilikuwa nimetoka kidogo. Alitoa andiko la Qur'ani 5:117 akikuthibitisha kwamba Yesu alikufa. Huu ni msiba. Yaani habari za kiyama unatuletea sasa hivi.
Sawa.
Sawa.
Yaani hao wanasoma Qur'ani kibiblia Biblia. Hapa mna mtihani kweli. 5:117.
Mwalimu, dakika moja tu hivi, napenda kueleza kwamba mko na dakika 3 ya kuuliza swali.
Nimezielewa.
Yes. Alafu pia sawa sawa kabisa.
Na ndio hiyo nakwenda huko. Hapo nitaachia nisimame niseme niko na swali. Lazima kwanza nitie shindano huyu ashindwe katika jina langu.
Sawa sawa kabisa.
Reverse cycle.
Teremka chini.
Mwalimu
5:117 Qur'ani. Yaani usome Qur'ani tuiache hapa.
3:517.
Qur'ani hampitii pale mpaka tupitie ndani. Unasoma habari za kiyama unatuletea sasa hivi. Hizi habari sio za sasa. Hizi habari ni baada ya Yesu kukuja, kuoa, apate binti mzuri, afe, akifa afufuliwe, kisha siku ya kiyama ataambiwa haya maneno. 5:117.
Sikuambia lolote
Ndio anawaambia sikuambia lolote
ila yale ulioniamrisha kwamba
ila yale ulioniamrisha ya kwamba ndio, ndio,
abuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao na waliponikamilishia muda wangu
ndio, ndio. Hiyo ni sasa hapa Yesu anazungumza siku ya nini?
siku ya Kiyama.
Baada ya kurudi duniani na unajua kukamilishiwa muda, sio lazima ukamilishiwe muda ufe. Unajua haya matatizo wako nayo hawa ndugu. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo 5:24. Hebu niulize swali pale.
Mwanzo 5:24.
24.
5:24.
Kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 5:24.
Anatuambia Yesu kafa, mara tunaonaga misalaba yao Yesu amesulubiwa hivi. Mara tunaona ingine amesulubiwa hivi. Sasa yupi? Ama ni Yesu Michael yule alikuwa amekuja Kitale?
Hapana mwalimu.
Unajua hawa hatujaelewa, hata hawajatueleza wanazungumzia Yesu gani?
Mwalimu ni Yesu Ondeto.
Odeto. Hapana, ni Yesu wa Sokaleni, yule Mluya.
Allah. Alikuwa nafikiria ni Ondeto.
Sasa lazima wakija watueleze vizuri wanazungumzia Yesu yupi. Soma andiko kwanza.
Inasema Enoko akaenda pamoja na Mungu.
Ndio. Angalia, anza chini kidogo, siku za Enoko.
Inasema siku za Enoko ni miaka 365.
Ndio. Enoko aliishi miaka 365.
Enoko akaenda pamoja na Mungu.
Hebu siku za Enoko zilipotimia akaenda pamoja na nini?
Na Mungu
Ina maana Enoko kwa mujibu wa Biblia, siku zake, muda wake ulipokamilika, alienda na nani?
alienda na Mungu.
Kumaanisha sio lazima muda ukamilike ufanye nini?
Eufe.
Wapi Enoko alikufa kama siku zikikamilika mtu anakufa? Swali hilo.
Nadhani mmepata swali vizuri. Asanteni sana. Sasa tunakuja upande wa Wakristo. Wajibu swali. Sawa sawa.
Wewe mwenyekiti, dakika za kuuliza ni 3, dakika za kujibu ni 5 kila mahali, na inajulikana namna hiyo.
So kidogo tu tuwe tuadilifu, tuende na mjadala vizuri. Sasa kama huyo amepewa dakika 3 ya kuuliza swali, dakika 5 ya kujibu. Nyinyi pia mtakuwa na wakati. Sawa sawa. Haya, karibu sana.
Haya, Wakristo, haleluya, haleluya. Sikiza hii ukora sasa. Ametangulia, wacha kwanza nipangie, maana hakuna swali ameuliza.
Msomaji, yes. Sawa, msomaji ako sawa.
Haya, sawa. Mwenyekiti mwalimu, nataka tuweze kuangalia, alisema ya kwamba Uongo unapatikana upande gani ya Wakristo? Tuangalie uongo kwanza unaenezwa na nani? 9:42 Qurani, sikiza hiyo kwanza. Alafu ndio tukuonyeshe sasa Yesu alikufa ama hakufa. Na
9:42 inasema kama ingalikuwa faida iliyo nyepesi kupatikana na safari fupi, kwa yakini wangalikufaa hao wanaojipa Uislamu
nini? Ndio. Na safari fupi. Wangeli wanaojipa Uislamu.
wa uongo.
Oh. Uislamu wa nini?
Uislamu wa uongo.
Hebu rudia andiko msumari ingie. Inasemaje?
Inasema kama ingalikuwa faida iliyo nyepesi kupatikana na safari fupi, kwa yakini wangalifuata hao wanaojipa Uislamu wa uongo.
Ndio. Ndio. Nini? Unasikia hiyo? Uislamu ni wa uongo. Unasikia hiyo? Ndio maana wanatangaza uongo, uongo, uongo hapa. Sikiza kwanza hiyo yake, hiyo jibu yake inampatia cash. Siendi, siendi, siendi na deni yako. Tunaangalia Qurani 10:11, maana ya kutimiza muda. Hey. Musa nani anaitwa Isa alitimiziwa muda, maana yake ndio hiyo. Soma andiko.
10:11 inasema,
Inasemaje? Ndio.
na kama Mwenyezi Mungu angeliwapa watu upesi shari
Angefanya? Ndio.
wanaojihimiza iwafike kama wanavyojihimiza kuwaleta heri, bila shaka wangalitimizwa
Ndio. Ndio. Sikiza muda hapa. Wangelitimiziwa muda. Sikiza maana ya kutimiza muda.
muda wao mara moja,
Ndio. Mara moja waka mbali.
wakajifilia mbali.
Kumbe kutimiza muda ni kukufa. Umesikia hiyo? Akatoka hapa akasema ya kwamba kuna kitu alisema katika Qurani 6:60, akasema ya kwamba maana ya kufisha sio kufanya namna gani, sio kufa. Tuangalie ndani ya Qurani 3:220 samani 240 inasemaje? Maana ndio hiyo sasa.
3:240 inasema
Inasemaje? Maana ya kufisha, maana ya kufisha.
3:240,
Inasemaje? 3:240 au 2:240.
2:240 inasema 2:240 inasema hivi,
Inasemaje? Inasemaje? Neno kufisha na wale,
na wale wanaofishwa,
sikiza neno kufishwa. Ndio kufa.
wanaokufa.
Umesikia hiyo? Kwa hivyo kufisha ni kufa. Na Mungu anasema ya kwamba atamfisha nani? Yesu. Hebu uliza Qurani, alimfisha ama hakumfisha? Baruani 3:55. Qurani inatangaza Yesu alikufa. Hata uende wapi hakuna. Hiyo msumari imeingia na itoki. Soma andiko.
3:55
Inasema. Inasemaje? Unaona hata saa hizi sitembee ndani ya Biblia kwa sababu hiyo imekuwa bahari kwako, ninaamua sasa kukusaidia kwa ile yenye unakaanga nayo kila wakati.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Inasemaje? Kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu alisema, wewe Yesu.
ewe Isa, mimi nitakufisha,
Sasa kufisha ilisema maana yake ni nini?
ni kuua.
Haya, soma sasa.
Inasema, ewe Isa, mimi nitakufisha, nitakuua.
Mwenyezi Mungu nitakufanyaje? Nitakuua. Mwenyezi Mungu alisema, alafu baada ya kuua
Inasema, nami nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Asende achia hapo. Mwenyezi Mungu mpango ya kwanza kwa Isa anaua. Mpango ya pili kwa Isa atamnyanyua. Sasa baada ya kumnyanyua akiwa mbinguni, Isa anasema nilipokuwa duniani niliwafundisha wa kuabudu. Namba 2 akasema ya kwamba na uliponiua. Kufisha maana yake ni kuua. Hiyo ndio Qur'an inasema na hiyo. Hebu tuangalie kweli alimfisha ama hakumfisha. Kama uelewi Qur'ani, Biblia ndio utakuja kuelewa. 3 Farisi anasema namna gani?
Dakika moja mwalimu.
Dakika moja inatosha kumfikisha Yesu kwa kaburi na kumfufua. Inasemaje katika Qur'ani? Soma maelezo yake.
55
Inasemaje? Mwalimu msaidie kwa raha kuona hiyo. 55 3:55. Sikiza hii. Ndio ukienda nyumbani utakuwa unaona Inasemaje?
3:55. 3:55 inasema, na uko kusema kwao, na uko kusema kwao, bwana fulani kafasiri hivi,
Soma maelezo yake haraka. Inasema ndio.
Sikiza hii. Endelea.
Na usema kwa bwana fulani kafasiri hivi, mtawafika, nitakufisha.
Ndio. Mtawafika. Nitakufisha.
Hakuna anayekataa akasema kuwa Nabii Isa hatakufa.
Hakuna mwenye anakataa. Hakuna mwenye anakataa ya kwamba Isa hawezi kufa. Maliza maelezo.
Hakuna anayekataa kuwa atakufa. Inasema kuwa alimfisha kisha akamfufua, kisha tena ampandishe.
Alimuua, akamfufua tena. Akampandisha mbinguni. Hiyo ni Qur'an ndio inasema namna hiyo. Alimuua, akamfufua, alafu akampandisha mbinguni. Nimemaliza.
Asante sana mwalimu. Asante sana. Asante sana. Sasa tunaenda kwa upande wa Wakristo waulize swali dakika 3.
Kusawazisha. Moja, unajua tujapatana. Ni mwenyekiti mpya lakini wacha tusaidiane.
Haya, sawa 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 sawa. Sasa wako na dakika 5 ya kusema ndio au la.
Ya kusema ndio au sio.
Karibu sana. Microphone nyingine iko wapi?
Watu hawafanyi Kiswahili beta. Unajua Kiswahili ndio inaleta mtihani hapa.
Sawa sawa. Uko na dakika 5, karibu.
Haya.
Karibu, karibu mwalimu.
Kwanza sio vizuri unaulizwa nyanya unaleta pilipili hoho. Mimi niliweka swali vizuri. Enoko muda wake wa kuishi ulipotimia tu Mungu alimuinua akampeleka mbinguni. Nikaomba kama muda wa kuishi ukitimia mtu hufa, wapi andiko moja ndani ya Biblia ama hata kwa Qur'ani ama hata kwa gazeti, Enoko muda wake ulipotimia alikufa, ili tuamini kabisa muda ukitimia lazima ufe. Matatizo aliyoleta hapa, amekuja kufundisha Qur'ani. Yaani hivi kanisani hakuna kifo cha Yesu bila Qur'ani. Yaani Biblia haina ushahidi.
Haina.
Akaja kung'ang'ania Qur'ani kufundisha maana ya mutawafaiki, yaani maana ya kuficha. Akaleta tafsiri moja ya kuficha, ambayo tafsiri moja ya kuficha ni nini? Ni kufa.
Kufa.
Akasahau neno kuficha. Tawafa ina tafsiri nyingi, ni kama kusema kaa. Kaa inaweza kuwa kaa, kaa la moto, ama kaa, kaa chini, ama kaa, kaa gari. Sasa tutaanza kufundisha inakaa yani naanza kufundisha Kiswahili hapa, inabidi tufundishe lugha. Sasa tafsiri ya tawafa ulipewa tafsiri ya pili, maana ulichukua ya kwanza ya kufa, lakini kuna tawafa ya pili ambayo ni kulala usingizi, ile ya 670. Yesu aliletea usingizi akalala, akang'olota, akainuliwa juu. 670 Qur'ani,
660 inasema naye ndiye anayekufisheni,
660. Ndio yeye ndiye anayekuficheni.
anayekutieni usingizi,
Kumbe tawafa, tafsiri nyingine ya tawafa ni nini?
ni kulala.
Ni kulala. Sasa yeye anashikilia kufa, amesahau kulala.
Lugha ya Kiarabu ndio
Na hata kufa, tukirudi katika tafsiri ya kufa katika Biblia, sio kufa anakodhani huyu. Hawa ni wanafunzi wasome lugha vizuri ya Biblia. Inabidi na mimi niache kufundisha Qur'ani sasa niwafundishe lugha ya Biblia, maana ya kufa. Msomaji, 15:31 kitabu cha Luka.
mwalimu. 15
Wacha niwafundishe lugha sasa hapa.
15 31.
Maana itabidi nichukue chokaa nianze kuandika. Teremka chini.
Inasema 31.
Inasema nini? Ndio. Luka.
Luka ngapi mwalimu?
Ndio. 15:31.
15:31 inasema hivi, akamwambia mwanangu.
Ndio. Ndio. 32.
32.
Ndio.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa,
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa,
kwa kuwa huyu ndugu yako
kwa kuwa huyu ndugu yako.
alikuwa amekufa
Sasa sikiliza, kufa katika Biblia. Wewe ukisikia kufa, wewe akili yako inaenda kaburini ama moshari. Biblia inasema kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka.
naye amefufuka. Yaani alikuwa amepotea naye ameonekana.
Naye kumbe ukipotea katika Biblia umefanya nini?
Umekufa.
Ukionekana umefanya nini?
Au amefufuka.
Hiyo ni tafsiri ya kufa na kufufuka katika nini?
Biblia
Yesu alipotea akakosekana, wakasema amekufa. Twende 12:36 Yohana.
amekufa.
Yesu alipotea, jamaa wakabaki amekufa.
12.
Walipomwona Yesu ametokea, wakasema amefufuka. Ndio tafsiri, sio kufa kwenda kaburini ama kufa kwenda kule nini moshari.
Maadamu mnayo nuru,
Yesu anasema maadamu nayo nuru, iaminini nuru hiyo
yaani nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hayo aliyesema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Akafanya nini? Akafanya nini? Kwa lugha ya Kiarabu kujificha maana yake
Mtawafika
ndio mutawafa, si ndio?
yeye
So Yesu alipojificha wakasema amefanya nini?
amekufa,
Hiyo tawafa ya Biblia. Kumbe Yesu amefanya nini?
amejificha,
Lakini kwa akili yao amefanya nini?
ati amekufa.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Msemaji, kama kufa kifo cha kweli, Paulo mwenyewe anakufa kila siku.
Mwalimu
15:32 Wakorintho wa kwanza, 31 Wakorintho wa kwanza.
15.
Yaani nyinyi mnashtuliwa sana na Biblia ikisema kufa kufa. Kufa ni kulala. Kuna wengine hata wanakufa kila siku. Teremka chini.
Naam, ndugu zangu, kwa kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku.
Ndio. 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 Wacheni hiyo ya Yesu, mnashinda mkija kutuambia hapa. Kuna mwingine anakufa kila siku. Bwana hamumzungumzii huyo anakufa kila siku. Inatakana baada ya hii mada tuweke mada ya anayekufa kila siku. Wachaneni na hiyo kidogo ya kufa mara moja. Ya Paulo tuweke mada baadaye ya
Anakufaga kila siku na anafufuka kila siku.
anakufa kila siku, anafufuka kila.
Lakini mwalimu, hata si ajabu.
Allah anasema wamakataruhu kwa Yesu wamaswarabuhu, hawakumuua hawakumsulubu. Na maneno tunaweka X, hakuna kitu kama Yesu kufa na kufufuka. Salamu alaikum.
Asante sana, umetuachia dakika moja, tumeshukuru hiyo. Asante sana. Tunaenda kwa Wakristo, dakika 3 ya kuuliza swali, alafu watapata dakika 5 ya kujibu swali. Tunakuja sawa sawa.
Sawa kabisa. Swali langu nitaanza nalo ili kwamba niweze kwa dakika 3 hizo kupita alikopita, kama nitaweza kupita zote, la sivyo nitakuja wakati wa kusawasisha kumalizisha. Haya, naanza hivi. Msomaji, umepewa mic ili zianze kutaimiwa. Msomaji wangu upo? 19, kitabu ni cha Qur'ani, 19:33. Sikiza hiyo kwanza. 19:33
Inasema
inasemaje? Sikia, huyu ni Yesu mwenyewe tena ndani ya Qur'ani.
19:33 inasema,
Ndiyo msomaji, inasemaje?
na amani iko juu yangu
Yesu anasema na amani iko juu yangu.
siku niliyozaliwa
Kumbe Yesu kwanza anapozungumza alikuwa amezaliwa,
na siku nitakayokufa, na siku nitakayokufa,
na siku itakayofanya nini? Kumbe angelikufa kwanza, alafu
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
kuwa. Kumbe Yesu alizaliwa, atakufa, ndipo afufuliwe kuwa hai. Swali langu ni kwamba hii Qur'ani hapo ni muongo, ni mkweli? Sasa nina dakika zingine za kuweza kueleza mambo ambayo umeshughulikia, kwa sababu Yesu alikufa, alizaliwa, akafa, akafufuliwa kuwa hai. Sasa jamani, ndugu yetu kwa sababu ya kupiga kelele na kusema kwamba yeye anafundisha Kiswahili, nimemshangaa ili kwamba yeye mwenyewe hata Kiswahili hakifahamu. Lakini wacha nianze kule kwanza. Msomaji, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 15:15.
Naam,
Hapo amepita na kusema basi Yesu hakukufa. Hebu sikia hiyo, kumbe ulikuwa hujaisoma. Wakorintho wa kwanza 15:15. Elewa sisi ndio wenye Biblia sasa.
inasema naam, sisi tumeonekana kuwa washahidi wa uongo
Inasemaje? Naam. Anasema naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa
wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
maana tunamshuhudia Mungu ya kwamba alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Oh, anasema ikiwa wafu hawafufuliwi, basi Mungu hakufanya namna gani? Hakumfufua Kristo. Labda kwa nafasi nitakuonyesha wafu wakifufuliwa, hata Lazaro alifufuliwa. Una ufahamu? Teremka msomaji.
Maana kama wafu hawafufuliwi,
Inasemaje? Kama wafu hawafufuliwi,
Kristo naye hakufufuka.
kama wafu hawafufuliwi, Kristo Hiyo hiyo kitabu hakusoma hiyo, alihepa. Alifufuka, hakufufuka? Mstari wa 20 inasemaje?
Mstari wa 20 inasema, lakini sasa
Lakini sasa
Kristo amefufuka.
nani? Bwana Yesu asifiwe. Hakuona hiyo, Kristo amefufuka. Kisha ninataka muda kitabu msomaji akaweza kukimbia kitabu cha Mwanzo na akasema hiyo ndio swali. Mwanzo 5 mstari wake ni wangapi msomaji? Mwanzo 5:24, na akasema ya kwamba Enoko alikamilishiwa muda wake wa kuishi. Hebu soma pale Mwanzo 5:22, anza pale.
Inasema hivi, Enoka akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela
Inasemaje? Enoko alienda na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa mwana.
miaka 300, akazaa wana waume kwa wake.
Teremka msomaji haraka.
Siku zote za Enoka ni miaka 365.
Endelea.
Enoko akaenda pamoja na Mungu.
Watu ambao wanasikiza jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapi haya hapa inasema Enoko alikamilishiwa muda. Tena mada yetu leo haikuwa Enoko, ilikuwa Yesu. Lakini wapi haya Enoko alikamilishiwa muda? Wewe wacha kuleta ujanja. Nina muda gani msomaji? Sawa.
Imekufa. Kwa jina la Yesu haifanyi leo. Kama kwa jina la Yesu iwake. Kama hapa haifanyi kazi.
Nani amekanyaga waya? Mtu amekanyaga waya. Sawa sawa, umepata swali vizuri. Saizi mko na dakika 5 ya kujibu swali. Asante sana.
Haya, asante bwana mwenyekiti. Mimi nitasimama hapa nje kidogo.
Uko huru.
Niko na dakika 5 na dakika moja ya mwenzangu, hizo ni 6. Asante. Sasa
Utakuwa na 4 na moja yake. Tutaenda round nyingine, tutaona vile tutafanya.
haya, asante. Bwana anauliza swali ndogo sana kwenye Qur'ani 19:33.
Karibu.
Hebu soma Qur'ani, nijibu swali yake kwanza. Ni swali ya kitoto sana, ni swali ambayo ye mwenyewe majibu iko hapo hapo hajaiona. Ndio nikasema hapa mimi nafundisha lugha tu. Tatizo la lugha sio kusoma. Twende vitu.
Na amani iko juu yangu
Bwana Yesu anasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa. Sio kwamba siku niliyokufa, si Yesu aliyakufa bado, ameondoka, atarudi, atakufa. Siku nitakayokufa, ehe, endelea.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na siku na sio siku niliyofufuliwa. Yesu bado hajafufuliwa, siku nitakayofufuliwa. Soma Kiswahili.
Huyo ndiye Isa bin Maryam
Tulia kwanza. Yesu angesema siku niliyokufa, siku niliyofufuliwa, ingekuwa kweli alikufa akafanyeje? Akafufuliwa.
akafufuliwa,
Lakini hapa anasema siku nitakayokufa na siku nitakayo, yaani hata tate tito tu tuwafundishe wana discuss sasa.
kufufuliwa.
Takbir. Wana discuss. Sasa Mungu anasemaje? Maliza 34.
Anasema huyu ndio Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mwana wa Mariamu.
Hii ndio kauli ya haki
Na hii ndio maneno ya ukweli ambayo hawa Wakristo
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
takbir, msifanyie shaka. Mungu amesema tayari. Ndio maana Mungu alijua hapo ndio mtauliza, mtakufanyia shaka, na nyinyi mmekuja hapo. Ndio Qur'ani ya ukweli. Si ulikuwa unataka kujua Qur'ani ya ukweli? Hiyo ukweli. Unasemaje? Unaniangalia nimekufanya Mkristo? Sasa bwana maskini wa Mungu anakuwa na matatizo mengi. Anasema Wakristo wangapi wanasema kwa kifo cha Bwana Yesu Mungu anafurahia? Hebu ina mkono. Hamna. Kumbe nyinyi wote mnajua Mungu hataki kifo. Sasa mbona mnang'ang'ania? Mungu hataki kifo cha Bwana Yesu. Wangapi wanasema Mungu anataka kifo cha Bwana Yesu? Tunaona mmoja tu. Sasa Mungu anakataa. Kwa nini Mungu anakataa? 2:14 15 kitabu cha Thesalonike wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza
2:15. Yesu mwenyewe hataki kufa. Sikiliza, nyinyi mnang'ang'ania Yesu akufe. Yesu mwenyewe hataki. Nyinyi mnamng'ang'ania tu bure maskini. Twende vitu. 2:15 Thesalonike.
2:15 mwalimu.
Fanya haraka baba, nataka niswali ziko 6.
Wathesalonike wa pili
Wa kwanza 15.
wa kwanza 2:15. Haya, nimefika mwalimu tayari 15 ambao walimuua Bwana Yesu.
Ndio. Wangapi wanasema Bwana Yesu aliuawa? Kama unasema Yesu aliuawa akasulubiwa, Tuweke mkono chini. Endelea. Ambao wanasema hivyo ndio.
Na hao manabii na kutuudhi sisi,
Kwanza nyinyi mkisema Yesu alisulubiwa na kuuawa, kwanza mnatuudhi sisi Waislamu, hatupendi, tunachukia. Endelea.
wala hawapendezi Mungu.
Wala hata Mungu hapendi. Mungu ako na Waislamu, anachukia hata yeye. Sasa nyinyi mnakaa wapi? 5:7 Waebrania.
5:7 Waebrania.
Waebrania, Mungu amekataa, hapendi kifo cha Bwana Yesu. Sisi Waislamu tunakataa, lakini nyinyi Wakristo mnang'ang'ania. Yaani nyinyi mnakaa hapa kwa kifo cha Bwana Yesu muokolewa, hakuna kitu kama hicho. Twende vitu.
Yeye siku hizo za mwili wake
Msikiliza, Bwana Yesu siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
watu walitaka kumuua Bwana Yesu, Yesu akawa anamlilia yule awezaye kumuokoa ambaye ni Mungu. Endelea.
na kumtoa katika mauti, maombi, madua, pamoja na kulia sana
Ndiyo maombi ya Bwana Yesu na dua ya Bwana Yesu. Yesu analia, hataki kukufa, lakini nyinyi mnang'ang'ania, mnasema Yesu anakufa. Nyinyi mna akili kweli?
na machozi, akasikilizwa
Twende na machozi. Mungu alimsikiliza Yesu, anamlilia Mungu, anamwambia Mungu niokoe. Mungu akamsikiliza. Kwa nini?
kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kwa hivyo Yesu alisikilizwa na Mungu akaokolewa. Kwa nini Mungu anamwokoa Yesu? Kwa sababu kifo cha msalaba ni kifo cha laana. 26:39 Mathayo. Twende vitu.
26, 29,
39 Mathayo. 39.
29.
26:39 Mathayo.
Akaendelea mbele kidogo,
Sikilizeni, Bwana Yesu anaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifudifudi,
Akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema,
Yesu anamuomba Mungu, anasema ikiwezekana kikombe hiki sio kikombe cha uji, ni cha mauti.
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Yesu anamwambia Mungu, niondolee kifo cha mauti. Endelea.
lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Bali swali mtu anafaa kujiuliza, kama Mungu alimtuma Yesu afe msalabani kuokoa watu, mbona Yesu analia anasema Mungu niondolee? Kwani Mungu na Yesu hawaelewani? Tunamuuliza Mungu, Yesu hataki dakika moja nyingi, Yesu anaomba aokolewe.
Dakika moja.
Je, Mungu ulimwokoa? 51:22 kitabu cha Isaya. Namaliza, twende vitu.
Isaya 51:22.
51:22. Yaani nawapeleka mapito mengine, mnatoa macho mnaniangalia tu. Twende vitu, hiyo mje kuiona.
Inasema 51:22 inasema hivi,
Ndio. 22. Ndio. Bwana
Bwana wako na Mungu wako
Mungu anamwambiaje? Bwana wako na Mungu wako anasemaje?
awatetea watu wake, asema hivi,
Asemaje? Sikiliza, Mungu anasema hivi baada ya Yesu kuomba aondolewe kikombe, Mungu anasemaje?
tazama, nimeondoa mkononi mwako
Tazama Bwana Yesu, nimeondoa mikononi mwako.
kikombe cha kukuelezea.
Je, kwa hivyo Mungu alishakiondoa kikombe hicho ambacho Yesu alikuwa anaomba kiondolewe. Swali, wapi Mungu alirudisha tena ili Yesu akufe? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Asante sana mwalimu, asante sana mwalimu. Nadhani kidogo tu mwalimu. Katika upande huu kuna mtu anaelewa Kiswahili, si ndio? Kijaluo unaelewa vizuri, hata huku pia kuna wale wanaelewa Kijaluo. Jowinjo maga wakelo ni nono Biblos kachiel kachiel ka wapuonjore wa Jehova Nyasaye, ka wanono buge mag Jehova Nyasaye. Wan gi Quran kendo wan gi Muma mar Jehova Nyasaye. Agombo kelonu niya, isewinjo kaka Biblos dhi, wasesomo kendo wasewinjo. Yiero en mari. Adwa kelo nu jopuonj koro mondo watieki, to pod ok sani. Ka watieko, ng'ato ka ng'ato ang' yudo kiseng'ado wach. Chenro ni en somo manie kind jo-Islam kanyakla gi jo-Kristo. Ero uru kamano. Mwalimu wa kidini wa Kristo, uko na dakika hujajibiwa. Fundi wa mitambo, angalia. Sawa sawa, dakika 5.
Haya, asante sana. Wakristo mpo? Haleluya. Bwana asifiwe. Kwanza mwalimu wangu aliuliza swali katika Kurani ya Suratu Maryam, yani 19 haya yake ni 33, inasema ya kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iko juu yangu, yani juu ya Isa, siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Akauliza swali ndogo, hiyo andiko ni ya ukweli? Hiyo tu ndio ilikuwa nataka ukuje useme hapa ni ya ukweli. Na akateremka chini yake 38 34 akisema ya kwamba eti Wakristo wanaifanyia hiyo shaka. Hakuna Mkristo anayefanyia shaka Kifo cha Yesu, ufufuo wa Yesu, amani ya Yesu. Hakuna Mkristo anayeifanyia shaka hiyo. Haleluya! Wao ndio wanaifanyia shaka kwamba Isa hakufa, lakini sio sisi tunakubali. Ndio sisi tunatangaza hapa ya kwamba Isa alifanya namna gani? Alikufa.
Alikufa.
Kwa hivyo swali haijajibiwa, ni kwamba ni ya ukweli ama ni ya uongo. Hiyo ndio swali ilikuwa namna hiyo. Sasa kuna uchafu uchafu alipakapaka hapa kana kwamba Yesu hakufufuka eti kwa sababu ya kusema maandiko mengi. Sasa tunataka kuangalia, alisoma katika kitabu ni cha Wakorintho, kifo cha kila siku. Sikia hiyo.
Wakorintho wa kwanza
Alisema Wakorintho wa kwanza 15:31.
15:31 inasema hivi mwalimu.
Ndio. Inasemaje?
Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku.
Ndio. Sasa akashangaa hii kifo cha kila siku na kufufuka kila siku inamaanisha nini? Sasa ndio tuweza kuangalia maana ya hiyo kifo. Warumi 8:10. Sikia hiyo.
Ana habari
Nasikia, sikia hiyo sasa.
leo atajifunza.
Hata useme hiyo haizuii kifo cha Yesu.
Warumi 8:10 mwalimu, inasema hivi: na Kristo akiwa ndani yenu,
Inasemaje? Inasemaje? Na Kristo akiwa ndani yenu.
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
Sikiza, kile kinachokufa kila siku ni mwili kwa sababu ya dhambi, bali roho ni hai.
bali roho i hai kwa sababu ya haki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kifo cha kila siku. Tunakufa kila siku kwa mambo ya dhambi, lakini kwa mambo ya kiroho sisi tuko hai. Tumesikia hiyo sasa? Lakini Yesu yeye hakuwa na kufa kifo hicho kwa sababu gani? Hakuwa na dhambi. Nataka nikuonyeshe kifo ambaye Yesu alikufa. Wakorintho ambaye aliisoma yeye, angalia Yesu alikufa 15 aya yake ni 20.
Wakorintho wa kwanza 15 aya yake 20, mwambie andike, hakuwa nayo.
Aya 20. Wewe soma.
Inasema, lakini
Sikiliza sasa.
sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Present amefanyaje? Katika haleluya. Present Yesu amefufuka katika wafu. Ambia Waislamu hiyo. Alafu sasa akatoka hapo akaingia katika kitabu cha Luka 15:31, mwana mpotevu. Eti kupotea kwake ndio kifo chake, kuonekana kwake ndio ufufuo wake. Sikia hiyo maana yake. Waefeso 2:2. Kuja kwa kanisa utaelewa hivi vitu.
Waefeso 2:2 inasema mwalimu, kitabu cha Efeso 2 aya yake ni ya 2 inasema, ambazo mulizitendea zamani.
Inasemaje? Ndio. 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 Anza na moja.
Inaanza nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Nanyi mlikuwa wafu. Yule mwana mpotevu anahesabiwa alikuwa mfu kwa sababu ya makosa yake ya kutoroka. Hiyo ndio meaning yake. Kuja kwa kanisa tutakufundisha. Alafu sasa akatoka hapo akaingia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2:15. Unafikiri Yesu hakufufuka katika hiyo Wathesalonike hiyo hiyo aliyoitoa yeye 4:14. Sikia hiyo.
Wathesalonike wa kwanza
Hakuna andiko inaepa kwamba Yesu hakukufa. Soma.
4:14 inasema, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa
Inasemaje? Nini? Alikufa akafufuka.
akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu,
Vivyo hivyo. Hao waliolala na Yesu. Ndio.
vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye.
Ndio. Kwa hivyo katika Wathesalonike inakubalika ya kwamba Yesu alikufa na pia alifufuka. Hiyo ndio habari ambayo inatajwa katika hilo andiko. Akaingia katika kitabu ni cha Waibrania. Eti Yesu sasa aliyepa kifo kwa Waibrania 5 dakika 2. Hiyo mingi hiyo kufanya Kristo.
Waebrania 5 ngapi mwalimu?
Waibrania 5:7, sikiza.
Yeye siku hizo za mwili wake,
Sikiza kwanza, yeye ni mwili ama ni mtu?
yeye siku hizo za mwili wake,
Za nini? Sikiza hiyo mwili. Ni maneno gani?
siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Sikiza, siku za mwili wa Yesu alimtolea yeye aliye na uwezo ya kumtoa katika mauti. Na nini ilimpeleka katika mauti? Ndio anahitaji kutolewa katika mauti. Unafikiri andiko haikubali kifo cha Yesu? Maliza, twende 8.
Inasema mstari wa 8 inasema, wacha nimalize kumwokoa katika mauti.
Hapo 8. Enda 8 muda kidogo.
Na ingawa ni mwana,
Yesu ni mwana,
Kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Alijifunza kutii, tena alitii mateso. Asante sana, hiyo imeshaeleweka. Ukisoma 2:9 inasema Yesu alikufa. Hiyo inaeleza vizuri sana. Twende katika kitabu ni cha alikuja hapa akasema ya kwamba Yesu aliomba kikombe kiniepuke, lakini tuone Mungu alimpa ama hakumpa. Hiyo alimalizia swali hilo hapo. Yohana 18 mstari wake. Mwalimu, msimamishie muda wangu.
Fundi wa mitambo, fundi wa mitambo.
Simamishie mimi muda wangu. Haya. Yohana 18 alipewa hiyo kikombe ama kupewa? 18 mstari wake wa 11 tumuulize.
Inasema 18:11.
Inasemaje? Ndio.
Basi 18:11, basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake.
Ndio.
Je, kikombe alichonipa Baba,
Kikombe alichonikataza Baba ama alichonipa?
kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe?
Alicho Ndio swali hilo. Kumbe Yesu anasema ya kwamba yeye Baba ashampa kikombe. Umeona hiyo sasa? Sasa akasoma katika kitabu cha Isaya, unafikiria kufa hiyo. Hey, sikiliza katika kitabu cha Isaya utabiri ambayo uliweza kuja kutimilika kwake 51, 21, 22. Sikiza hiyo.
Kitabu ni cha Isaya.
Inasemaje?
Isaya 51.
Maandiko yote uliyoitoa hakuna yenye inapinga kifo cha Yesu. Iwe ni kwa Qurani ama ni kwa Biblia. Twende hata kwa gazeti, twende.
51 ngapi mwalimu? 51 ngapi?
51, 21, 22.
Inasema mwalimu, basi kwa sababu ya hayo ulisikia neno hili.
Inasemaje? 51 kitabu ni cha Isaya.
Asante sana mwalimu.
Oh.
Nimekupatia dakika moja. Maliza hiyo. Tutawapatia dakika 6.
Imekuwaje?
Endelea. Dakika moja. Imeisha. Asante. Shikilia tu hapo.
Na kama ilikuwa si unge katisha.
Sawa. Mwalimu wa Kristo amesema hajajibiwa. Sasa mko na dakika 5 ya kujibu swali. Uliuliza swali. Sasa ni wakati wa swali. Umejibiwa?
Yes, sasa ndiye ananini. Okay, ungemaliza ile ndio tunafanya.
Sawa.
Sasa huko
Sawa, sasa
Hajakubali tujibu dakika 5, amekataa.
sana kupatia dakika 2 ya kujibu. Yes. Pole pole. Sawa sawa, sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio utamu wake. Tunasoma Biblia, tunasoma Quran, tunapata maneno, si ndio? Sasa mko na dakika 3 ya kuuliza swali. Dakika 3 ya kuuliza swali, karibuni.
Naam, sawa kabisa. Mwalimu wangu, kabla niulize swali, utanisomea kitabu cha Yohana 11:47.
11:47. Yohana 11:47.
47 mwalimu.
Basi wakuu wa makuhani
Basi wakuu wa kuhani na Mafarisayo
na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
wakakusanya baraza lote wakasema, tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Maana mtu huyu Yesu anafanya ishara nyingi.
Tukimwacha hivi watu wote watamwamini,
Tukimwacha Yesu hivyo watu wote watamwamini,
na Warumi watakuja watuondolee mahala petu na tuwe.
na Warumi watakuja watatuondoa katika mahala petu. Endelea.
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa,
Mtu mmoja miongoni mwa wale Mafarisayo ambaye anaitwa Kayafa,
aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
akawaambia, nyinyi hamjui neno lolote,
akawaambia, nyinyi hamjui neno lolote,
wala hamfikiria kwamba
maana mfikiria kwamba
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Tulia mwalimu wangu. Kwa hivyo huu mpango si wa Mungu. Mungu hana habari yoyote kwa kifo cha Yesu. Hii ni Mafarisayo na Kayafa, wao ndio walikuwa na huu mpango, na Mwenyezi Mungu akapindua hila zao. Kwa hivyo inabaki pale Yesu hakufa. Nauliza swali. Swali langu mwalimu wangu, utanisomea kitabu cha Marko 15:25.
Naam.
Soma habari njema mwalimu.
Marko 15.
15:25 kwa haraka haraka.
Marko 15
25 kwa haraka haraka.
25. Marko 15:25.
Na
Inasema 15:25.
Naam.
Nimefika mwalimu. Alikuwa saa 3
Ilikuwa ni saa 3
asubuhi walipomsulubisha.
asubuhi walipomsulubisha. Tulia. Saa 3 asubuhi walipomsulubisha. Enda katika kitabu cha Yohana 19:14.
Yohana 19:14.
Naam.
Yohana 19:14 inasema hivi, 19:14, ilikuwa yapata saa 6
Naam. Na iseme ilikuwa yapata saa 6 mchana, siku ya maandalio ya Pasaka.
mchana siku ya maandalio ya Pasaka. Pilato akawaambia Mayahudi, tazama mfalme wenu.
Pilato anaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Wakapaza sauti, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Wakapaza sauti, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe. Na
Pilato akawauliza, je,
Pilato akauliza, je, nimsulubishe mfalme wenu?
nimsulubishe mfalme wenu? Makuhani wa makuu akajibu, sisi hatuna mfalme isipokuwa Kaisari.
Wakajibu, aje, sisi hatuna mfalme isipokuwa Kaisari.
Hapo Pilato akamtia Yesu mikononi mwao
Hapo Pilato akamtia Yesu mikononi mwao ili asulubiwe.
ili asulubiwe.
Nauliza swali, Yesu gani saa 3 asubuhi yuko msalabani? Na Yesu gani saa 6 baada yako kwa mashtaka kwa Pilato?
Asante sana, umemaliza kwa wakati. Nadhani umepata swali vizuri. Karibu mwalimu. Karibu mwalimu.
Hii ndio inaitwa kufilisika. Haleluya! Wakristo, haleluya! Sasa ameshindwa na maandiko yote, maana kila andiko analolitoa Yesu msalabani, Yesu anakufa kaburini, anafufuka. Sasa ameamua kuuliza kwa sababu ameshindwa kabisa, anataka sasa kujua huyu wa saa 3 ni nani na huyu wa saa 6 ni nani. Sasa nataka nikuonyeshe. Wewe unafikiri ya saa 3 haiendi msalaba, unafikiri wa saa 6 haendi msalaba? Hey, hey. Mwalimu, msaidie Marko kwanza, tumuonyeshe huyu anakwenda wapi, alafu tuangalie wa Yohana anakwenda wapi, alafu tuangalie hayo masaa kwa nini yanaandikwa namna hiyo.
Naam.
Twende Marko ngapi hiyo? 15 mstari wake wa 25.
Inasema 25 inasema basi ilikuwa saa 3
Nini inasema? Sasa hapo inasema ilikuwa saa 3 alafu
nao wakamsulubisha.
nao wakamsulubisha Yesu. Kwa hivyo inakubalika saa 3 Yesu alisulubishwa. Hiyo sasa inakubalika hiyo. Sasa nataka tuweze kuangalia saa 3 ya siku gani? Tunaangalia katika Yohana hiyo itaitoa vizuri sana ni ya siku gani hiyo saa 3 hiyo. 19 aya yake ni ya 31.
Inasema
Inasemaje? Kweli saa 3 lakini ni ya siku gani? Twende.
19:31 inasema basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio,
Inasema, changamka mwalimu. Inasema kwa sababu ni maandalio.
miili isikae juu ya misalaba
Shika kitu maandalio, miili isikae juu ya msalaba. Sijui maandalio ya nini? Twende.
siku ya Sabato.
Siku ya Sabato ilikuwa ni maandalio ya siku ya Sabato, yaani ilikuwa ni Friday. Ukisoma kwa Good News yenye wako nayo hapo, hiyo inasema siku hiyo ilikuwa Ijumaa, Yesu akiwa msalabani, inakaribia siku ya Sabato. Kwa hiyo ilikuwa ni saa 3 ya siku ya maandalio, Yesu ako msalabani, maandalio ya siku ya Sabato. Shika hiyo, ulikuwa hujawahi sikia siku nyingine. Twende kwa ile ya saa 6. Twende kwa ya saa 6. Yohana 19 mstari wake ni wa 14. Sikiza hiyo nayo.
Inasema
Wewe unauliza maswali kama hiyo mbele, ulisema saa ile ni mtoto, sasa sikiza mtoto yule anakujibu. Inasemaje?
nayo ilikuwa maandalio
Nayo maandalio hiyo naye ni maandalio, lakini sikiza ni maandalio ya nini?
ya Pasaka.
Sikia, sio maandalio ya siku ya Sabato. Kwa hivyo sasa hiyo nyingine
Ilikuwa ni maandalio, lakini ni siku ya Pasaka. Kwa hiyo ni saa 6 siku ya maandalio ya Pasaka, lakini saa 6, saa 3 siku ya maandalio ya Sabato ndio ako msalabani. Umesikia hiyo maneno? Sasa 18
18 inasema
inasema namna gani? Unafikiria hakuna yenye inakataa kwamba hakusulubiwa?
wakamsulubisha.
Sasa sikia, baada ya kuamuliwa maamuzi haya yote, Yesu bado anasulubiwa na Yesu bado anakufa. Sasa nataka kumuuliza Yesu, maana mkutano wote unahitaji kusikia ya kwamba Yesu anasema alikufa ama hakukufa. Unisaidie, kitabu ni cha Ufunuo 1 mstari wake na wa 18. Tunamuuliza Yesu sasa mwenyewe, je, ulikufa ama tunakusingizia? Sema nduko.
Ufunuo 1:18.
Inasemaje?
Biblia
Siendi na deni yako, twende.
inasema na aliye hai,
Inasemaje? Yesu anza na 17.
inasema nami nilipomwona nilianguka miguuni pake,
Inasemaje? Yesu anasema yeye alipomuona yaani Yohana alipomuona Yesu,
nalianguka miguuni pake
Yesu Yohana akaanguka miguuni pa Yesu kama mtu aliyekufa.
kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake kuume juu yangu
Yesu akaweka mkono wa kuume juu ya Yohana, anasema, Yohana usiogope.
akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza
Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega.
na wa mwisho na aliye hai,
Yesu anasema niko hai na mimi Yesu nalikuwa past tense, nalikuwa nimekufa, nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai.
nami nalikuwa nimekufa, nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele
Haleluya!
milele.
Yesu anasema yeye alikuwa amekufa na saa hii ako hai tena, ako hai milele, hafi tena baada ya kufufuka. Sikiza hii maneno, ulisema saa hii ati Yesu anaoa Muislamu. Kweli eti Yesu anaoa Muislamu. Ukiwauliza Waislamu na Wayahudi ni maadui totally, hawaelewani na Mayahudi na Yesu ni Myahudi. Vipi unasema Myahudi anaenda kuoa Muislamu? Kwa hiyo tuangalie Yesu. Hiyo ni Qur'ani ndio inasema, ama tuangalie? Mwalimu, tuangalie maandiko, si ndio?
Naam, naam.
Hebu tuangalie katika Qur'ani yenyewe inataja namna gani? Qur'ani 5 aya yake ni 55. Unasemaje?
5:55 Suratul Maida 5:55 inasema hivi, inasema rafiki yenu hasa ni wa kumsifia nia.
Inasema sikiza maadui. Inasemaje? Inasema changamka. Unasoma ngapi?
5:55 Suratul Maida, rafiki yenu hasa ni wa kumsafia nia ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na walioamini ambao husimamisha sala na hutoa zaka na aliyekuwa wananyenyekea, na atakayefanya urafiki na Mwenyezi Mungu na mtume wake na walioamini atafuzu.
Soma sasa. Aha, twende. Ndio. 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 Asante sana.
Kwani
Haya ni maadui wanazungumziwa hapo. Ukianza na 51 utapata adui ya Waislamu kubwa sana. Ni nani? Ni Myahudi. Sasa soma hiyo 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 tano hiyo.
inasema, enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi
88. Ndio. Msiwafanye Mayahudi na Wakristo ni maadui mtupu kabisa.
na Wakristo kuwa marafiki.
Sikia hiyo maneno.
Asante sana mwalimu, asante sana.
Oh.
Sasa mko na dakika 5, mko na dakika 5. Karibuni sana.
Yaani mwalimu na kuhurumia kuwa Mkristo huyu.
Tunaomba utulivu katika mkutano. Karibu mwalimu, dakika 5.
Haya, nashukuru. Kwanza nauliza Wakristo wangapi ambaye Kristo yuko ndani yao? Basi kwa mujibu wa andiko la huyu, nyinyi ni nini? 8:10 Warumi.
Warumi 8:10.
Andiko alitoa huyu mwalimu. Yaani nasikia raha sana. Wameinua wote mikono. Sasa tuwaelewe, tuwajue hawa.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa,
Maana na Kristo ndio. Kwa hivyo hao wote wa Kristo ni nini?
ni maiti.
Haya, msomaji, tunatoka hapo.
Mwalimu.
Takbir!
Halo mwalimu, kidogo kidogo kidogo, tuko tuache kelele.
Andiko hilo.
Airtime ni yao, acha waende na maombi.
Alafu muda wangu hujashunga wewe mwenyekiti, ushindwe katika jina langu.
Riverside.
Msomaji, swali limewekwa juu ya meza hapa, swali limeenda shuleni tena imesomwa habari njema, Biblia ya SDA ya kwao kanisani inasema saa 3 Yesu amefanya nini?
Mwalimu
Amesulubiwa asubuhi.
kabisa
Ingine saa 6 hajafanya nini?
hajasulubiwa.
Hoja aliyoleta hapa, alileta ya kwanza ilikuwa maandalio ya nini?
Ya Pasaka,
Ya Pasaka inaandaliwa saa lini?
Ijumaa,
Na baada ya Ijumaa tunaingia nini?
Jumamosi ya Sabato,
Ambayo ni siku ya nini? Akatoa ya pili, inasema ilikuwa maandalizi ya nini?
ya Pasaka, ya Sabato
Ya Sabato, ambayo maandalizi ya Sabato inakuwa nini?
inaanzaga Ijumaa.
Sasa ipi kwa ipi? Mbona hatukuelewi? Pasaka inaandaliwa Ijumaa, Sabato inaandaliwa lini?
Ijumaa
Kwa hivyo andiko ni lile lile, ushindwe.
ni lile lile. Riverside.
Msomaji,
Mwalimu
alafu ukisema kwamba tena ameingia vizuri, akasema huyu mwalimu maandiko yote destination ni kaburini, ni kifo. Hii ya saa 3 inatupeleka kaburini, yaani kifo. Hii ingine ya saa 6 bado inatupeleka wapi?
Kaburini, kifo.
Yaani anaamini zote, hii ya saa 6 na saa 3 zote anafanya nini?
Anaamini.
Mithali 14:15.
Mithali 14 15.
Ndio 15. Utaaminiaje ya saa 6 na uamini ya saa 3? Biblia inasema nini?
Mithali 14.
Wewe unapoteza.
Mjinga, mjinga muamini kila neno.
Ndio. Ndio. Sisi hatuwezi kuwa wajinga, hatuwezi amini ya saa 3 na tuamini ya saa 6. Anayeamini zote mbili anakuwa nani?
Mjinga.
Ushindwe.
Riverside
Amemalizia na Ufunuo Yohana 1:8, 1:17.
1:17.
Andiko ambalo haliingii akilini. Ufunuo Yohana 1:17.
1:17 inasema hivi:
Tukielekea msikitini, hii hali sio mzuri. Teremka chini.
nami nilipomuona
Ndio. Nami nilipomuona
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Ndio. Mimi tulia. Unamjua wa kwanza na wa mwisho ni nani? Alfa na Omega. Sasa swali linarudi kwenu nyinyi wa Kristo. Alfa na Omega hufa. Yaani ni hapa ona wanajua Alfa na Omega hapa ni nini? Hakufi. Maliza andiko.
Anazidi kusema, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Ndio. Haingia akilini, hata wewe Mkristo huwezi amini. Alfa na Omega hakufi. Huyo ni Mungu. Mungu ndiye Alfa na Omega. Lakini huyu alikuwa amekufa na sasa yuko hai. Alfa na Omega anakufa. That is nonsense. It doesn't make sense. Haingii akilini. Hauwezi kuwa Alfa na Omega alafu kufe. Hii Biblia ina matatizo.
ashindwe katika jina langu.
Ile 157 tunamaliza hiyo matatizo yote. Hii matatizo mingi.
457.
Hii Biblia iko na shida mingi. Kuja ni kwa Uislamu, msikiti uko wazi hapa. Kwanza huyu tunamsilimisha huyu. Tumuite nani? Kwanza Maina ndio nataka asiitwe Paulo, aitwe Osama Maina. Asiposilimu tumuite Abu Lahab Maina. Teremka chini.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
wao wamemuua Masihi Isa mwana wa Maria mtume wa Mungu.
hali hawakumuua.
Kwanza Qur'ani inasema hawakumuua, maana sheria ya msalaba, anayetundikwa pale hafai kutundikwa akiwa hai, anatakana atundikwa akiwa maiti. Hiyo kama ukujua basi ujue. Teremka chini.
Inasema wala hawakumsulubu, bali alibabaishiwa mtu mwingine,
Ndio. Wala hawakumsulubu, waliletewa mtu mwingine, walifananishiwa, walisulubisha Yesu Bonoko kama yule aliyekuwa amekuja huku Yesu Michael. Unajua Yesu ni wengi. Kulikuwa na Yesu Michael alikuwa amekuja Kitale, kuna Yesu wa Sokaleni ambaye ni Mluya, kuna Yesu Odeto, Yesu Jaduong. Maliza andiko.
Wakamdhani Nabii Isa.
Ndio.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Wanaosema kwamba Yesu kafa
wayakumua Nabii
Wanaosema kwamba Yesu kafa
Wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Hii kesi hata ukipelekea Bensouda anakataa. Mara Yesu saa 3 amesulubiwa, saa 6 hajasulubiwa, mara mavazi mekundu, mara mavazi ya papo. Hii hata Bensouda kwanza hata alipelekewa na wakili wa Kenya. Mpaka saa hii haja process kotini, maana ni kesi haina ushahidi. Hakuna wakili Mkristo anaweza kukubali kuchukua kesi ya kifo cha Yesu. Hakuna, wamekataa. Maana hakuna ushahidi wa kutosha wa kuthibitisha Yesu kafa. Aliyekufa ni Yesu Bonoko, Yesu Samadha. Kwa hivyo ukitoka hapo ujue Yesu Samadha. Nikisema Bonoko nina muda.
Dakika moja unamalizia hapo.
Dakika moja 3:14 kitabu cha Yohana.
Aya 3:14.
Sema Yesu Bonoko, lazima nithibitishe kweli alikuwa Bonoko, sio Yesu kweli.
3:14 Yohana.
Ndio 3:14 Yohana.
Inasema hivi.
Ndio.
3:14 Yohana.
Ndio.
Na kama vile Musa alivyomwinua yule joka jangwani,
Ndio. Kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, hana
ndivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Ukasome nyumbani kitabu cha nani, Hesabu 21:8. Musa hakuinua joka original, ilikuwa ya shaba duplicate, ilikuwa bonoko, na Yesu atainuliwa hivyo. Ina maana atakuwa Yesu bonoko, sio Yesu mnayemjua. Salamu alaikum, au naelekea msikitini masaa ya kusali.
Mwalimu, mwalimu.
Ndio.
Sawa sawa, sawa sawa. Twende pole pole. Kesho tutakuwa hapa, tunawakaribisha nyote. Tunaenda katika kipindi.